Swala la mapenzi halina uhusiano na gharama. Unapopata nafasi ya kumuonesha mtu unampenda, unatakiwa umuoneshe, hutakiwi kujali kuhusu time, kujali kuhusu watu wengine wala kujali kuhusu fedha.
Kwa sababu wanaopendwa ni wengi, wanaopenda ni wengi, ila sio wote wamewekwa namna hii. Kwa hiyo ambao wamebahatika kuwekwa, wengine tukubali tu kuwekwa kwenye status yaishe.
Kwa mpenzi wangu mimi ajue kwamba nampenda kiasi gani, nampenda sana, lakini sitamweka kwenye bango, mimi nimemweka kwenye moyo.
Mimi naona kama vile ni kitu ambacho hayuko sawa kwa sababu
Akaja ofisini akaona ofisi, akaipenda site ambayo ni ya Oysterbay hapa, akafanya mazungumzo na kiofisi. Zeni makubaliano, akakubaliana, tukaja tukamwekea tangazo.
Katika story ambazo zimemake headline bana, ni story ambayo inamuhusu mtangazaji maarufu Zamaradi Mketema, ambaye yeye ameamua kuonesha hisia zake kwa utofauti kabisa kwa kuweka picha ya mpenzi wake kwenye bango ambalo linapatikana maeneo ya Kinondoni hapa kwenye mpaka wa Kinondoni na Oysterbay. Sasa sisi kama Global TV tumesema tufunge safari tufike hadi eneo hilo, lakini pia vile vile imekuwa sio kesi kwa sababu tumefanikiwa kumpata fundi ambaye yeye ndio aliyesimamia mchongo mzima wa kulitengeneza lile bango mpaka linakamilika na kukaa hapo juu lilipokaa. Sasa hizi hapa wapo kwa ajili ya kufanya modification kidogo ya vitu kadhaa. Hicho kilichofanyika hapo nyuma hapo tunakiona kwenye hilo bango hapo.
Nakiona.
Nafikiri uliona mitandaoni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na hilo bango.
Yep, nimeona.
Ikiwa tayari ni sikukuu ya wapendanao ama msimu wa mapenzi kwa kipindi hiki, wewe pengine unaongeleaje kuhusiana na hisia zako kwa mwenzi wako? Umemuoneshaje kwamba unampenda katika kipindi hiki?
Zipo zawadi nyingi sana, unaweza kumpelekea maua. Na kitu kingine watu wanashindwa kuelewa, sio lazima umpe mtu kitu, moyo unatosha na mapenzi ambayo unamuonyesha. Lakini kwa mpenzi wangu mimi ajue kwamba nampenda kiasi gani, nampenda sana, na nimemwandalia zawadi moja kubwa sana, akae kwa kutulia. Lakini sitamweka kwenye bango, mimi nimemweka kwenye moyo.
Kwangu mimi kwenye swala la upendo hakuna kuzungumzia issue za gharama. Watu wengi wanahudumia wapenzi wao kwa namna tofauti tofauti. Kama wakichukua zile fedha wakazijumlisha, sometimes zinazidi hilo bango hapo. Kwa hiyo kwenye mambo ya upendo hakuna uhusiano kati ya upendo na issue ya gharama. Yeye kama amefanya hivyo, it means kwamba ameshaangalia hesabu zake zina fit na zinatosha kwenye kila kitu. Na fedha aliyotoa kufanya hivyo hapo huenda haihusiani chochote na kuhusu wala haipunguzi chochote kuhusiana na gharama zake za maisha au biashara zake au kitu chochote. Kwa hiyo swala la mapenzi halina uhusiano na gharama. Unapopata nafasi ya kumuonesha mtu unampenda, unatakiwa umuoneshe, hutakiwi kujali kuhusu time, kujali kuhusu watu wengine wala kujali kuhusu fedha. Kwa sababu tunaishi mara moja, muda ni mfupi, mambo nayo ni mengi. Kama unapopata muda wa kuonesha upendo na kitu kinachokufurahisha, unatakiwa ukioneshe kwa kweli.
Binafsi nimefurahishwa, ni jambo zuri pale unapokuwa na mtu anayekupenda na akajaribu kuonyesha namna hii, ni jambo zuri, linafurahisha, linavutia. Lakini pia kwa wengine ambao hawajawekwa au hawajaweka wapendwa wao, wasikasirike au wasijisikie vibaya. Ni jambo la kawaida, ni swala la muda, lakini zaidi ni swala la uwezo, kwa sababu kila mtu angetamani afanye hivyo, muda mwingine labda ni uwezo, kwa sababu wanaopendwa ni wengi, wanaopenda ni wengi, ila sio wote wamewekwa namna hii. Kwa hiyo ambao wamebahatika kuwekwa, wengine tukubali tu kuwekwa kwenye status yaishe.
Kuna mtu katuma kwenye group la WhatsApp, it's more than 5 million mzee. Ni zaidi ya milioni 10, 11 na kwenda juu. Kwa hiyo huyu mwanamke alijiandaa na nahisi alijiandaa hata mwaka mzima. Kwa hiyo tumpe pongezi yule dada. Kaonyesha ni jinsi gani anampenda. Alafu hii iwe funzo kwa wanawake wengine, kwa sababu tumezoea sisi maisha yetu ya Kiafrika mwanaume ndio anatoa tu, lakini for the first time tumeonyeshwa na mwanamke kamweka mtu kwenye bango, yani kalipia gharama za bango zaidi ya milioni 10 na kwa hiyo kathubutu dada, wengine wajifunze.
Hizo gharama ambazo alizokuwa amezitumia angeshauri, yani angetumia hata kwa watoto yatima au yani kwa watu ambao maskini hawajiwezi nini. Kuna watu ambao wana shida zao hapa Tanzania wengi. Kwa hiyo angetumia kwamba huo mfuko angeutumia hivyo cha kiasi cha pesa, kwa hiyo watu angekuwa amepata kitu zaidi kuliko kufanya hivyo.
Kwangu mimi sioni kama kuna kiwango cha fedha, yani cha fedha cha kumpangia mtu katika kumuonyesha upendo, kwa sababu huwezi kujua pengine thamani ya kitu ambacho anamuonyesha ni zaidi hata ya hizo pesa ambazo Utaziona wewe labda ni nyingi sana au vipi?
Mimi naona kama vile ni kitu ambacho hayuko sawa, kwa sababu yeye ni mpenzi wake. Kwa hiyo kama ni mpenzi wake angeweza kunani kwa vyovyote vile, lakini sio kwa kutumia gharama hizo, kufanyaje kufanyaje na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kama vile hayuko sahihi.
Unajua, unapopata nafasi ya kuonesha hisia kwa mtu unayempenda ni vizuri. Mapenzi hayana uhusiano na watu wengine, ni kuhusu wewe na moyo wako. Kwa hiyo kama anafanya hivyo ni kitu kizuri, kwa sababu yeye ndo anasikia vile anavyompenda mtu wake na yeye ndo anajua vile ambavyo mtu wake ana care, anajali kuhusu yeye, ana take risk kuhusu yeye. Kwa hiyo hata ukiwaambia watu wengine kwamba anaweza kufanya hiki, anaweza kufanya hiki, unaweza kuonekana kwamba labda unamsifia ama labda unamproud of ama labda unataka show off. Kwa hiyo kama unafanya hivyo ni vizuri zaidi, kwa sababu mapenzi unayapata wewe, furaha unaisikia wewe, kwa hiyo watu wengine hawana haja ya kujua zaidi. Na kama unaonesha hisia zako kwa namna kama hiyo ni nzuri zaidi.
Tumefanikiwa kumpata fundi ambaye yeye ndio aliyesimamia mchongo mzima wa kulitengeneza lile bango mpaka linakamilika na kukaa hapo juu lilipokaa. Sasa hizi hapa wapo kwa ajili ya kufanya modification kidogo ya vitu kadhaa. Niko naye hapa napiga naye story kuhusiana na ili bango, maandalizi yake, limegharimu kiasi gani, lakini pia vile vile ugumu ambao walikutana nao na mrejesho baada ya kuona bango hili limetrend katika mitandao ya kijamii. Mambo vipi fundi?
Salama za kwako.
Salama. Mimi nikupe heshima kubwa ndugu yangu kwa kufanya kitu hicho ambacho kimefanyika hapo, ama kwa hakika umeingia kwenye historia.
Yeah.
Mara ya kwanza wakati Zamaradi mnakutana naye na mnafanya makubaliano ya kutengeneza hili jambo, ilikuwa vipi?
Alikuja ofisini.
Tuelezee.
Akakuja ofisini akaona ofisi, akaipenda site ambayo ni ya Oysterbay hapa. Wakafanya mazungumzo na kiofisi. Zeni makubaliano akakubaliana, tukaja tukamwekea tangazo.
Sawa sawa. Pengine labda imechukua muda gani hadi kuja kukamilika bango zima hili?
Kwa kufunga hapa au ye mwenyewe kwanza alivyokuja ofisini mpaka kufunga bango.
Alipokuja ofisini mpaka kuja kufunga.
Alipokuja ofisini imechukua takriban siku 4.
Hiyo ni katika ule mtiririko wa kufanya makubaliano.
Siku 4 ambapo makubaliano tayari maana kutengeneza kitambaa, tangazo kunini mpaka kuja kulifunga.
Maelezo yake yalikuwa yako vipi maelezo?
Maelezo kiufupi zaidi nadhani alikuwepo na bosi ofisini. Kwa mimi sijakuwepo, ila Goadi alivyokuja kwamba Zamaradi amekuja hapo ofisini, kuna tangazo lake anataka lifungwe pale Oysterbay. Na maana itakuwa tayari siku fulani, itakuwa ni Jumapili. Naomba likafungwe. Kiofisi tukachukua jana tukaja tukalifunga. Yeah.
Hadi unafunga hapo hilo bango ulikuwa unajua kwamba ulikuwa unajua kwamba huyu unayemfunga ni nani? Ulikuwa ushajua, si ndio?
Mimi hapana.
Ulikuwa haujui, ile ulijua tu kwamba ni kazi ya Zamaradi.
Kazi za Zamaradi.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulikuja pengine kutambua siku ipi baada ya ile bango kufungwa? Ulikuja kujua siku ipi kwamba bwana huyu mtu kumbe ni mume wake na Zamaradi?
Ndio sasa hivi mnaniambia.
Unaweza ukatudokezea kidogo kama kiasi gani ambacho kimetumika hapo?
Hiyo hapana.
Ni kidogo tu.
Hapana. Hiyo ofisi zaidi.
Lakini mzigo mrefu.
Yeah.
Mrefu kweli fundi.
Mzigo kupata kipo.
Pengine labda kwa upande wako wewe unahisi hiki kitu ni sahihi ama sio sahihi? Kwa sababu kuna wengine wamechukulia katika mitazamo tofauti kwamba hela nyingi ambayo imetumika kufanya hicho kitu hapo ambacho kimefanywa, labda pengine hiyo pesa angepeleka kwa watu wenye uhitaji na vitu kama hivyo. Lakini pia wengine wameongelea kwamba ni hisia tu ambazo amezionyesha, sio kitu kibaya kutoa gharama kwa ajili ya kitu ambacho unakipenda ama kwa ajili ya mtu ambaye unampenda. Kwako wewe fundi ambaye umelitengeneza hili bango, tuongelee kwako wewe imekaaje?
Mimi naona fresh upendo wao wenyewe.
Au kwa sababu mshaingiza mavumba fresh?
Sasa tutafanyaje?
Pale sasa hivi mnalifanyaje sasa? Mbona kama mmepanda mtaka mlitoe afu inasemekana ni mwezi mzima napata mashaka kidogo, inakuwaje? Mbona mnataka kulitoa tena?
Hatulitoi, ni taa hizo tunawashi.
Mlikuwa mmeliwashia taa.
Tunawashia taa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo akamcheki na akaongea Mustafa.
Okay. Na mabango haya yanakuwaga na design za aina ya mabango kulingana na bei ama mabango yote bei ni moja?
Kwa siku ya mita.
Kwa siku ya mita.
Yeah.
Sawa sawa. Ina maana ile walioweka hapo ndio kubwa zaidi ama ni dogo zaidi?
Yapo makubwa zaidi.
Yapo makubwa zaidi. Na katika viwango vya gharama hilo lipo kama kwenye nafasi ya ngapi?
Hii ya pili.
Hilo nafasi ya pili kwa gharama.
Yeah.
Kuanzia la kwanza ambalo liko juu zaidi, hilo linafuata nafasi ya pili.
La kwanza, la pili, ile ya tatu.
Hilo la tatu.
Hebu niambie ugumu ambao upo katika ambao ulikuwepo katika kulikamilisha hili bango mpaka linakaa pale watu tunaliona lina trend kwenye Instagram.
Ugumu ulikuwa hakuna, ila ni mistake zilitokea kidogo upande wa taa. Tulikuwa tunafanya marekebisho kwa sababu taa ilikuwa baadhi ya maandishi zilikuwa zikiwaka sana zina mwanga mkali. Kwa hiyo inashindikana, ilikuwa haionekani kwamba vitu vingine vilikuwa havionekani vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni marekebisho madogo ambayo tumeweza kuyafanikisha kwa usalama zaidi.
Kwa hiyo ilibidi mbadilishe, si ndio?
Hatukuweza kubadilisha, ila ilikuwa ni marekebisho ya taa. Ni setting ya taa.
Jana hiyo.
Ni leo leo. Ina maana baada ya kulipachika jana hakuna kitu ambacho kilikuwa hatukutarajia kwamba itatokea hivyo, kwamba kuna kitu ambacho itatokea mistake, kwamba kuna vitu havitaonekana. Ina maana baada ya kulipachika kuondoka ndio ikaja ikaonekana kwamba kuna baadhi ya vitu havionekani.
Kwa hivyo leo mmekuja kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo havionekani.
Ambavyo vilikuwa havionekani katika bango.
Kuna maneno ambayo yalikuwa hayaonekani?
Yeah.
Kama maneno gani pale?
Yale kule juu kabisa kule.
Dunia ijue na kupenda kiasi gani.
Dunia ijue nakupenda kiasi gani.
Acha dunia ijue na kupenda kiasi gani, you are my king.
Kiasi gani.
Na ni kweli lile neno kama lile neno alikuwepo lile.
Yale ilikuwa ilionekana vizuri kwa sababu taa zilikuwa zinapiga sana pale.
Lilikuwa halionekani.
Taa zilikuwa zinapiga zina mwanga mkali. Kwa hiyo zilikuwa zikipiga sana pale inaonekana ni mwanga tu wa taa, ila ikionekana kilichopo pale.
Sawa sawa. Kwako wewe sei yako ni nini Zamaradi kufanya kitu kama hiki?
Basi sasa kama anapendwa kwa nini asifanye hivyo? Hata kama ningekuwa mimi ningefanya
Wewe unahisi inajitosheleza kumwaminisha mpenzi wako kwamba unampenda?
sana. Kama ana hela aweke hata nanilii kwenye roundabout ya dunia kama ipo.
Kuna watu pengine wanalaumu, wanasema kwamba hela iliyotumika pale ni nyingi, labda pengine angeitumia kupeleka kwa watu ambao wana uhitaji na vitu kama hivyo. Wewe unaiongeleaje?
Sasa utaingilia mapenzi ya mtu. Lazima hata mimi ningekuwa na hela ningeposti, nimesema toka mwanzo. Sasa uhitaji wa watu na upendo wake ni vitu viwili tofauti. Lazima show love kwa mume wake.
Bana, basi tunazidi kuenjoy kutokana na majibu ya watu kupitia hiki ambacho tunakishuhudia mbele ya macho yetu. Imekuwa ni kitu cha tofauti sana cha kusisimua kweli kweli. Mimi pia I wish siku moja labda pengine nije niweke kwenye bango kama lile. Vipi kwako bwana Hussein Manane? Una wish nawe siku moja uje uwekwe kwenye bango kama lile? Bineto Sharpshooter wako Mswazi, huu ni ulimwengu wa kidigitali.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.